Mitambo namshukuru sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisikii vizuri sauti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Msafara mzima wa maharusi tayari umekwisha kufika hapa. Mchungaji pamoja na mzee wa kanisa na wao wako hapa. Na wazazi wa maharusi wetu, wazazi wa bwana harusi, wazazi na ndugu wote wa bwana harusi wataketi mkono wangu wa kushoto hapa. Kwa hiyo kama umeketi huku na wewe ni ndugu au mzazi upande wa bwana harusi, niombe utaama, utaketi upande huo. Lakini wale wazazi na ndugu wote upande wa bibi harusi, wao wataketi mkono wangu wa kuume mahali hapa. Haleluya. Na wale wote ambao wako nje tunaomba tu tuwakaribishe waweze kuingia ndani. Na baada ya msafara huu kuwa umeingia, nimkaribishe sasa mzee wa kanisa aweze kuendesha programu hizi. Tutaanza kwa nyimbo, lakini tutaenda kwenye ombi na baadaye ibada zingine zitakuwa zikiendelea. Mzee wa kanisa, karibu tuweze kuendelea na vipindi. Mimi nitarudi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize maandiko matakatifu yanatoka kitabu cha Mithali sura ya 12 fungu la 4, inasema, mwanamke mwema ni taji ya mmewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.